Sasa wageukie kule mlango mkubwa alioingilia. Geuke kule mlango mkubwa alikoingilia kule. Na kwa kweli sasa mimi hapa nione nimtambulishe bwana harusi wetu wa leo, apunge mkono, hebu tumuone. Apunge mkono bwana harusi. Bwana harusi wetu punge mkono. Aha, huyo hapa. Sawa kabisa, sawa kabisa. Amen. Asante. Kwa hiyo sasa hivi wakati yuko hapa, tunaomba sasa bi harusi aanze kuingia pia na yeye nyumbani mwa Mungu. Hatua chache kama tatu baada ya kupanda kwenye sakafu ile asogee mbele hapa. Afu atasimama. Amen. Studio, asante studio. Bwana asifiwe. Piga makofi kwa Bwana Yesu. Asante sana. Naona bibi harusi pamoja na mpambe wake wameshafika katika nyumba ya Mungu mwanzoni mwa mlango wetu. Sasa niulize swali moja la msingi. Nasema kwamba ni nani anayetoa Miriam Doto aolewe na ndugu yetu Amosi Charles? Nani huyo anamtoa Miriam Doto aolewe na Charles Amos Charles?
Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi kwa majina naitwa Cosmas, nasimama kwa niaba ya hii familia, namtoa dada yangu kuolewa kwenye familia ya Nonya.
Amina. Haya, sasa swali lingine ni nani anampokea sasa bi harusi wetu Miriam Doto awe mmojawapo wa familia mzee wetu Charles? Karibu. Kama yuko mtu wa.
Bwana Yesu asifiwe. Ni mimi Albert Nonya ninampokea Miriam aingie kwenye familia.
Amina. Kwa sababu sasa wazazi wetu wametupa ruksa. Hebu mwambie mwenzako tumepewa ruksa sasa. Kwa namna hiyo sasa tuwaruhusu bwana harusi pamoja na mpambe wake aende na muziki mpaka pale alipo bibi harusi. Akifika atasimama pale. Nisikilize vizuri bibi bwana harusi pamoja na mpambe wako. Na wewe mpambe nisikilize, maana mmoja akasema ninajihisi sina miguu, kumbe anayo. Wewe utakuwa unamkumbusha. Ukishafika pale, ukiona umefika pale unaona amefunikwa shela mpaka usoni, utatoa ile ya usoni uirudishe nyuma taratibu. Vizuri taratibu, bila kuharibu haribu walichotengeneza pale. Na kama ni yeye Miriam, basi utatupungia mkono kuashiria kwamba ndio yeye. Na baada ya kutupungia mkono, utamweka mkono wako wa kushoto, yeye atakuwa mkono wako wa kulia. Alafu studio itawaleta kwa muziki mzuri, mtakuja pole pole moja kwa moja mpaka kwenye viti hivi hapa vilivyowekwa kwa ajili yenu. Nafikiri imeweza ameweka studio, lete wimbo, barikiwe sana. Wengine vigelegele tu.
Takase dunia inapita, naona wanakubali, wababa wamekubali, wamama wamekubali, vijana tumekubali, e baba tumekubali, kukucha tumekubali, jamani tumekubali, naona wanakubali, wababa wamekubali, wamama wamekubali, vijana tumekubali, e baba tumekubali, kukucha tumekubali, jamani tumekubali. Watuita kwa majina, nyumba yako itakasike, nyumba yako iwe mema, upendo wako Baba, waajabu Baba, rehema yako Baba, yashangaza Baba, tumeliamini neno lako la kweli na uzima.
Amen. Studio, amina. Bwana harusi anakwenda spidi, nifikiri bado hajafika, kumbe amefika. Tumshangilie jamani.
Wako na wapambe nao watakuwa nyuma yenu. Mungu awabariki sana jamani, harusi pamba moto hii naiona. Haleluya. Alafu ngoja nikwambie wakati tunaendelea, hii harusi tutaichukua kwenye YouTube, tutaichukua picha zake baadaye tutairusha kwenye YouTube. Itakaa huko hewani, inaonekana mpaka Ulaya. Piga makofi kwa Bwana Yesu. Kwa hiyo jitahidi kushangilia, jitahidi kukaa vizuri, maana utabaki huko maisha yote. Huko andika tu, kwa sababu channel ni ya Msalato, sawa, unaandika tu Msalato EAGT, basi unakuja unaikuta harusi yote na mambo yake kwenye simu yako kubwa ya mkononi. Mpaka Ulaya hii leo inaingia. Bwana asifiwe sana. Sasa lete mziki studio, aje bwana harusi na bi harusi wake hapa mbele. Karibu. Vigelegele. Haya, ongeza mwendo kidogo maharusi, ongeza mwendo kidogo maharusi wetu. Ongeza mwendo kidogo wapendeze. Vigelegele jamani.
Tusingeweza kukuchukua bila ruhusa ya wazazi wako, bibi harusi wewe. Ndiyo maana tulisafiri kwenda kuwaomba wazazi wako ili turuhusiwe.
Vigelegele jamani.
Zawadi mbalimbali tuliwapelekea, tunashukuru Mungu walizipokea. Tulipowaomba tukuchukue, kuna taratibu tuliambiwa tuzifuate, taratibu zote tulizifuata. Hapo ndipo tuliporuhusiwa. Tumepewa baraka zote, wewe uwe mke wa kijana wetu, bibi harusi.
Amen. Studio, studio, asante, asante, asante. Tupige funike macho sasa, tuombe tena. Baba Mungu, tunakushukuru tena Mfalme. Tumeona jinsi ulivyo mwema, ni saa iliyokubalika kwako sasa kuanza ibada hii takatifu ya ndoa. Ewe Mungu mkuu mtakatifu, tunakuuliza wewe Bwana utawale tena katika jina la Yesu. Amen. Amen. Sasa unaweza kuketi na maharusi wetu tuketi, kila mtu aketi mahali pazuri kabisa. Amina. Ile kwaya ile hapa inaitwa Sana, inaweza kuwa na wimbo mmoja. Lete wimbo mmoja wakati watu wanakaa vizuri, alafu tuendelee. Kwaya Sana, wimbo mmoja. Nishawaambia kwamba mnakuwa mnaruka mpaka.
Zakayo aimbe wimbo mmoja, alafu baada ya hapo tusikilize neno la Mungu, tufunge ndoa ya watu wa Mungu hawa. Baadaye tena kwaya sana, msiende mbali, mtapata nyimbo zingine au nafasi nyingine za kuimba pale mbele. Amen. Basi mpe mkono jirani yako, mwambie unajisikiaje mpaka sasa hivi. Kiulika ule mpaka saati. Jamani.
Ni muziki wa Yesu eh?
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nimepoa sana. Nataka tucheze wote. Twende DJ.
Ni muziki wa Yesu eh? Vision Singers. Sikia hiyo eh? Hapo mwanzo Mungu alimuumba mwanadamu kwa mfano wa pekee. Hapo mwanzo Mungu alimuumba mwanadamu kwa mfano wa pekee. Aliumba wanyama na ndege wa angani, kila soko mfano wake. Akaumba mabonde, mito na milima.
Vigelegele jamani. Hey. Vigelegele vingi vya kutosha. Waimbaji wako wengi na jeze namuona pale. Vigelegele na makofi kwa waheshimiwa kwenye harusi hapa. Amen. Basi baadaye kama nilivyokuambia wengine wataimba na ndugu yetu Jose Jeze yupo ataimba pale kama bado yupo maeneo haya, tampa nafasi mbele kama ambavyo nimezungumza kwamba tutawapa na ile kwaya ya sana. Bwana sifiwe sana. Sasa tuingie kwenye neno la Mungu. Neno la Mungu tutasoma leo pia katika kitabu cha Mwanzo sura ya 2 mstari wa 18. Tutaanza napo hapo. Kwa kuwa tuko kwenye ndoa, mimi tunapenda kuzungumza swala la ndoa. Sasa katika kitabu aliyesema mtu sio peke yake, sio vema awe peke yake, alisema Mungu. Aliumba mtu kama alivyoimba ndugu yangu hapa alimaliza. Alimuumba mtu kwa mfano wake, akamuumba mwanaume na akawa peke yake. Akasema sio vizuri, sio vema huyu mtu awe peke yake, tamfanyia msaidizi. Mtu wa kiume anapoamua kuoa anapata mwenzake. Bwana sifiwe sana. Anapata wa kumsaidia katika mambo mengi. Hatuwezi kuyazungumza sasa hivi hapa, mambo mengi ambayo huyu mwanamke atakuwa msaidizi kwa huyu mwanaume. Kwa hiyo sasa, mwanzilishi wa ndoa, mtu kuwa na mtu mwingine ni Mungu. Hebu sema aliyeanzisha ndoa ni Mungu. Mshike na mkono kabisa, mwambie aliyeanzisha ndoa ni Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Alafu mwambie hujaanzisha wewe, kaanzisha Mungu. Na baada ya kuona kwamba huyu mwingine anakuwa pweke, kuona huyu mwingine yuko peke yake, akasema sio vema. Kwa hiyo ndugu zangu, tuko kwenye ibada ya ndoa na neno la kusimamia ni hilo. Ndoa ni kitu kizuri sana. Amen. Tunasema ni makubaliano ya watu wawili ambao wao wenyewe kwa hiari zao wanakubaliana kwamba Bwana, mimi nimekubali ombi lako. Hapa tunapo tukianza kutaja viapo utasikia tunasema hivi: niliyekuchagua. Mwanaume anachagua, Alafu mwanamke hachagui. Mwanamke anasema niliyekubali. Mwanaume anachagua, alafu mwanamke anasema na mimi nimekubali wewe ulionichagua. Hakuna anayesema nimechagua, yani mwanamke anasema nimekuchagua wewe, alafu mwanaume amkubali. Haipo hiyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana mshike mwenzio mkono mwambie mume ni kichwa cha nyumba, kama vile Yesu alivyo kichwa cha kanisa. Kwa hiyo sasa, kwa ndoa ni makubaliano hayo. Tumekubaliana tukae pamoja, tuendelee pamoja, tuwe familia moja. Ndio walichofanya hawa ndugu zetu hapa wawili, bi harusi na bwana harusi, tuwapigie makofi mengi sana. Na ikiwa hivi basi ni mpango wa Mungu. Wako kwenye kutimiza mpango wa nani jamani? Wa Mungu. Anatimiza mpango. Na mimi hapa mchungaji na wachungaji wenzangu hapa tuko hapa kutimiza mpango wa Mungu, mashuhuda, ili hii ndoa ya hawa watu leo ifungwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa hizi ndoa tunazofunga au Mungu anazoziunganisha zinatakiwa zipate kiti cha kukalia. Hebu mwambie mwenzako kiti cha ndoa unakijua? Mbona huko msemi? Chigoda cha ndoa chimanyire muuze jina hili. Ndoa inakaa kwenye kiti chake kinaitwa upendo. Bwana Yesu asifiwe sana. Pige makofi kwa Bwana Yesu. Msingi wa kiroho wa ndoa ni upendo. Msingi wa kiroho, kama ni wa kimwili ya mimi yosubiri, na hubiri wa kiroho wa kimungu, kwamba lazima hawa watu wawili wapendane, na wa kwanza kumpenda mwenzake ni yule mwanaume. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo sasa maandiko yanazungumza kwenye Biblia, Wakorinto wa kwanza sura ya 13 mstari wa kwanza mpaka wa 8. Ukisoma pale unaona kabisa hao watumishi wana Biblia huko wanaweza wakasaidia kusoma hata mstari michache. Wakorinto wa kwanza sura ya 13 mstari wa kwanza mpaka wa 8, maandiko yanazungumza kwamba ndoa jamani ni upendo. Au unasemaje baba mchungaji wa mchungaji? Namuuliza baba mchungaji wa mchungaji. Soma baba yangu Sauli.
Wakorinto wa kwanza 13 mstari wa kwanza inasema, nijaposema kwa lugha za wanadamu na za malaika, kama sina upendo, nimekuwa shaba iliyo na upatu uvumao.
Sawa. Sawa.
Tena ijapokuwa na unabii na kutoa unabii na kujua siri zote na maarifa yote, ijapokuwa na imani timilifu kiasi cha kuweza kuhamisha milima, kama sina upendo si kitu mimi.
Sawa. Sawa. Mpaka hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Haya mahubiri aliyatoa Paulo mtume kwa Wakorinto. Mahubiri haya yamewekwa kwenye Biblia, kitabu kitakatifu. Tunatakiwa kusoma sisi sote tukaelewa yanatueleza nini, kwamba kumbe upendo ni wa muhimu. Sema amen. Hata tu wanasema hivi, kumpenda mtu nalazimishwa, ni lazima. Kumpenda mtu ni nifanyaje? Lazima. Ila kumwamini mtu sio ulazimishi. Wewe ulazimishi kuniamini mimi, ulazimishi kabisa. Yaani mimi unaoniona hapa ulazimishi kuniamini kwamba huyu, yaani huko vyovyote unaweza ukaamua usiniamini. Hata mwenzako jirani unaweza usimwamini. Ila kumpenda mtu hiyo ni nini jamani? Ni lazima. Jamani, Bwana asifiwe sana. Wazee hapa Mwahalumbwe Chehea. Mwahalumbwe. Tuwapige makofi jamani. Jamani, Bwana asifiwe sana. Kumitumbira munu sikulazimishwa na munu, mtumbire munu. Kumwenda munu hiyo lazima. Hamba mtima sukusaka. Nani ya Mulungu ikusaka umwende muyago kote hapo ndio iendele wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe unajipenda, unajivisha nguo, unajilisha. Sasa neno linataka kama unavyojipenda wewe umpende mtu yoyote hivyo hivyo, lakini kumwamini sema tunaelewana?
Ila mpaka umemcheki, umemthibitisha, umemwangalia kwamba huyu sasa limefika kiwango hichi na muamini kwa sababu naona yuko vizuri katika hili ninalotaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo sasa hii mzee tutavunja. Hapa nataka kuanza kuchemka, tutavunja hii. Jamani, Bwana asifiwe. Mwambie mwenzio hapo, hivi unampenda yule jirani? Kabla sijaanza kuuliza unampenda mume wako au mke, lakini jirani kule tu nyumbani nampenda. Mbona mwingine hata moto huendi kuchukua? Yaani Yesu usaka kajaje kwangu? Hata moto uchukue. Kwa hiyo upendo ndio kitu muhimu katika mambo yote. Hasa anaondoka nyumbani hamna unga, hamna mboga. Hapa mama si mjini hapa. Nani ya zile nani ya zile sawa sawa kweli sasa ya zile ya msina. Msina sasa yubite kwenda gara hali ya kuduka. Alu huyo mwa nyumba ya kuuka yena ya kuleka vigulu vidatu. Afu saje msina. Mboga msina. Alu ya kutia alu ha usaje msina mboga msina afu wana ina wahana. Mpo mpaka hapo jamani? Wana ina walinga wahana. Kwa hiyo yeye anaondoka naenda kwa haya sasa hapa mimi nimeondoka watoto hapo. Jamani hizi habari zilikuwa za jana. Bwana sifiwe. Sijui kwani zimekuja hapa. Kama kuna wengine wa tabia hiyo jamani, tujitahidi tuache na Bwana tusaidie. Amen. Tunaelewana? Alu 3000. Usaje mumo. Mboga mumo. Sijui alono chili mjini waji saka chimwe chai. Chai mumo sukari kuzwa wewe ningi. Mama kichwa kinashinda kinafanya hivi. Utafikiri ana degedege. Kumbe anawaza kwa nini hapa vipi? Akaamua yule akasema, mimi siwezi nikaa nateseka hivi. Ngoja nichukue beseni ile nauza. Asa akamwomba Mungu. Mungu, hii biashara hii mimi watoto wananiangalia. Nifanyaje? Akachukua beseni. Akaomba Mungu, Mungu akamwambia uuze matango aleke chikorongo. Matango sio na nini. Akasema sasa siku za leo wanazungusha huko mtaani. Wanaume wakaanza kusema, sitaki, unanizalilisha. Unanizalilisha. Nakuzalilishaje? Hapa unaacha 3000 nyumbani. Kwa hiyo ndio sasa baba alikuwa ananiambia mimi jana, sasa mimi naendelea na matango. Bwana Yesu asifiwe sana. Naendelea na biashara, napata hela, sio 3000 tena. Napata akiacha tatu mimi na zangu zingine nahudumia wanangu. Bwana asifiwe. Sasa kwa baba jamani vipi? Hiyo mikali ya wendo kweli? Tuzungumze wote. Hiyo mikali ya wendo. Yeye mbona anaenda ameweka 10,000 labda mfukoni? Kwani umeacha tatu? Biblia inasema nao upende mke wako kama unavyojipenda mwenyewe. Haya mambo jamani, Mungu atusaidie. Rafiki yangu tulifunga karibuni, uyashike tena leo nakumbusha. Hapa leo nashusha moto, ushikilie vizuri. Bwana asifiwe sana. Jamani, Bwana asifiwe. Kama uko hapa pige makofi na vigelegele kwa Yesu. Amesoma mchungaji kama mtu naishi alafu huna upendo, wewe sio kitu. Hata kama una vyote, unajua kuongea Kiingereza, unajua kuongea Kigogo, unajua kuongea Kiswahili, unajua kuongea Kimasai, unajua kuongea lugha zote na za mbinguni, kama huna upendo, Biblia inasema bado unahitaji kutafuta. Lakini inasema hata kama ukitoa mali ulizonazo ukapita hapo mtaani unagawanya hodi, na mimi na mali zangu hapa naona zimekuwa nyingi, chukua hii laki, chukua hii 50,000, chukua hii suruali, chukua hii sufuria, unagawa. Anasema hata ukifanya hivyo kama huna upendo bado wewe sio kitu kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo upendo kitu cha muhimu, mwambie mwenzako kwamba upendo ni kitu cha muhimu sana katika mambo yote. Hata Mungu anatupenda. Ona saa hizi ametuamsha asubuhi, katuangazia na mwanga na hewa.
Alafu amekupa unapumua hapo. Yaani hapo ulipo, yani mwili unafanya si ndio hivi? Paka lioswa. Kogona gonile kali uli na hiyo mtondo che. Lakini ukienda hospitali kuna kuta watu wengine wamelazwa sasa hivi, anashindwa kufanyaje? Kupumua. Na zote zote. Tumeelewana jamani? Haya bana, mimi ngoja niendelee mbele hapa kidogo. Kwa hiyo upendo ni wa muhimu. Kwa hiyo kama nilivyo basi nizungumze hii ndoa. Ndoa ni agano la kudumu, sio la mkataba, sio mkataba. Yaani Biblia inataka tufahamu hivyo kwamba katika Malaki 2:14 mpaka 15, Malaki 2:14 15, hebu sema ndoa ni agano la kudumu. Kila mmoja hapa aseme ndoa ni agano la kudumu. Agano maana ni mapatano, sio nini? Sio mkataba. Hebu sema ndoa ni agano la kudumu, sio mkataba. Si mkataba, unajua mtu anakwambia, hata wengine wanaenda kutafuta kazi sehemu, akienda ambia jaza mkataba miezi mingapi, wengine mwaka. Huo muda wote wa mkataba ule hata utamwona yani wewe ni mfanyakazi tu kwenye ofisi hiyo, anafanya tu kazi, anafanya kazi. Hey, subiri siku ya mkataba ifike, anakwambia kuanzia sasa hivi hapa ndio mwisho wa kazi hapa kwenye ofisi. Stahili zako, mshahara wako, sijui posho zako, sijui nini hapa, na barua cho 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 cho, wanaita termination, wanakuterminate, wanakupa mkononi. Unabidi sasa basi utambuliki na ofisi ile. Huo ndio unaitwa mkataba. Na mkataba unaweza kuwakilishwa. Yaani mimi naweza nikawa niko hapa sasa hivi. Kwa mfano karibuni hapa alikuwa ananunua kiwanja huku Maya Maya huku Zamahero. Sasa mimi muda sina. Nikamwambia Sambuka, wewe Sambuka, wewe bwana nishanunua kiwanja kiko huko siku nyingi. Sasa mtu anataka kukinunua. Nikamwambia wewe bwana, wewe uza huko, uza. Uza mwenyewe huko huko. Andika majina yako wewe mwenyewe, mimi Sambuka nauza kiwanja hiki, muuzie huyo mtu. Mimi sina haja kwanza hata kuja. Haya makaratasi niliyouza niko nayo huko, wewe muuzie huyo mtu, hizo mtakazo saini naye mpatie aende. Hata aliyenunua simjui. Huo unaitwa nini? Mkataba. Unawakilishwa na mtu yoyote tu. Lakini agano la ndoa huwa haliwakilishwi na mtu yoyote. Jamani, Bwana asifiwe sana. Ni mtu na mtu mwenyewe. Sasa kwa hiyo ndio hivyo, sio mkataba. Ni agano. Tunasema kwamba agano huwa la kudumu kuanzia 22 kuendelea. Katika ndoa mwanaume ana wajibu, katika ndoa mwanamke ana nini? Ana wajibu. Mimi huwa nawachukia sana wanaume wote wanaochukia wake zao. Mimi binafsi hiyo, hata kama usemeje, hata siwezi kubadilika, kwa sababu mimi nimeoa, nina mke, najua ninavyoishi naye, na namshukuru Mungu kuokoka. Nisingeokoka huenda ningekuwa na tabia zile zile mbaya, lakini nilikuta kwenye wokovu kunasemaje, kunafundisha nini kwenye wokovu, kunaelekeza nini. Kwa hiyo ndugu zangu wote tulioko hapa, ndugu yetu naye Amosi na Miriam unaoingia leo, wazee wangu pale mlioshika kichwa kwa kutafakari au tusinzia, wamama wangu huko wote, Mungu awabariki, Bwana sifiwe sana. Tukifunza hivi tuna maana tunakumbusha, lakini pia tunasaidia wewe uwe mwalimu huko majumbani kwa ndugu zako na watu wengine. Kwa ndoa mwanaume lazima afanye kazi, asifanane na huyu mwenye elfu ngapi? Tatu. Wanaume wafanye nini? Kazi. Narudi, mwanaume aliyeoa afanye kazi yake nzuri, alishe familia. Biblia inasema kama hutalisha familia vizuri, wewe umekuwa mbaya tena kuliko wale ambao wafanyaje, umekana imani, umekana maisha ya Ukristo.
Maana huonyeshi Ukristo vizuri. Tuko pamoja. Kwa hiyo wajibu wa mwanaume, Bwana Amos, wajibu wako wa kwanza mmoja, nikukumbushe, uko mingi lakini nakukumbusha moja, kuhakikisha huyu unampenda. Sasa sisi ndio tunasema tena wachungaji, yanaingilia hapa yanaingia huko. Mimi nasema haya yanakaa kwenye hii kamera ya mtoto huyu, alafu yatarushwa kwenye YouTube. Utakuwa na yakumbuka hata utakapokuwa mzee. Utakuta yamekaa tu. Hata kama utatembea Dar es Salaam una simu janja, unamwambia aliye nayo, hebu fungu lete niangalie harusi yangu nilifanyaga mwaka fulani. Wewe alisema nini? Utakuta huko. Lazima wewe umpende mke. Jamani, Bwana asifiwe sana. Wazee kama hao, huyu mzee si ana mke. Hebu simama mzee wangu, msamahani. Tumpige makofi kwanza mzee huyu. Nikimtazama namfurahia, maana kulikuwa na kiongozi mmoja zamani mzako anaitwa Mzee Mkobala. Utafikiri ndo kasimama hapa Mkobala. Musa Mkobala. Nikiona hiki hapa kimekaa hivi, naona kama ndio yeye na unene huu. Alikuwa chairman wetu wa Chama cha Mapinduzi miaka hii. Ina nguvu, ukiambia nenda CCM ujue unamkuta yeye. Mzee huyu mzee mpaka umri huu hapa. Mama yu, mama ali hai. Hebu jamani, makofi na vigelegele jamani. Tabu sema ya haya. Uzee unakula ta jamani, muimbie na makofi makofi. Studio kule mziki kidogo. Tusikia wewe Musa, nani Amos. Kwenye ndoa tunasema hata kukutana na changamoto, uliza waliofanikiwa. Angalia ni nani mwenye umri mkubwa alifanya fanyaje mpaka sasa amefika umri kama huu. Ukituuliza vijana tunanyoa prutemkodole sasa hivi. Ukituuliza vijana tunanyoa prutemkodole, anaweza akalopoka vya kulopoka yeye mwenyewe. Wazee kama hawa na mama kama hawa hapa, ukiona hivi kuna siri nyingi za mafanikio. Haleluya! Uliza hapo. Uuze mama mzee wa kanisa, safi kabisa. Na wenzako wale, katibu naona anapendeza. Katibu mama yuko wapi?
Mama yupo nyumbani.
Ah, alibaki nyumbani. Mwenyekiti mama yuko wapi? Leo mmemtupia hao kina mama pembeni. Yuko anashughulika. Basi jamani, mnaonaje? Nyinyi vijana msikie. Vijana msikie, wa kike wa kiume. Kwa nini ninyi? Kwa nini msiangalie wazee? Kwa nini msiende kuuliza? Kaulize pale watu wa Mungu. Mfalme mmoja zamani aliangamia, akafanya Israeli ikageuka, ikatawanyika. Alienda kwa wazee kuomba ushauri. Wazee akamwambia, ukitaka watu wao kae nao vizuri, ukawaambie maneno haya na haya na haya. Akaona, ngoja nitafute kundi la vijana. Tafuta kundi la vijana. Si boda boda, si wa namna gani, akanao. Akauliza eti vipi? Akasema, we, hiyo biashara wapi hiyo? Wewe kaseme wewe, akawaambia maneno ya kutosha, naye akayatumia haya. Baadaye taifa lifanyaje? Liligawanyika. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndoa zetu zote hizi tunapata ushauri wa watu ambao tunaona wamefanikiwa. Mungu awabariki. Kaeni jamani, asanteni sana. Muziki studio jamani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo sasa, kwa namna hiyo ni vizuri mke naye kumtii yule mama pale yule. Usimwone labda ukaona ni mjinga, amejifunza tu kujua huyu ni nani, anasema nini, nifanye nini. Sina fikiri inawezekana. Ukiona mzee kifua hichi kinazidi kutanuka, ujue baraka ziko hapo jamani. Niliwahi kutembelea mimi Mirembe, nikakuta watu kama unavyotuona wenye umri mkubwa, wazee kama sisi tena, watu wa namna hiyo, vijana, wadada, tukakuta vichaa. Tukauliza yule mhudumu, hivi hawa watu mbona wengine vichaa? Shida huu kichaa nini? Akasema Ukichaa unaletwa na mambo wakaanza. Lingine bangi kwa vijana wanaovuta, lakini kwa watu wazima na nini? Changamoto kwenye ndoa hizo. Kwenye ndoa humo changamoto zinatokea. Sasa yeye mwingine anawaza kama hivyo, mtu anawaza anawaza, baadaye anakuta akili zimeanza kushtuka. Zikishtuka nyumba ya kupelekwa Mirembe. Jamani, tukae kwa amani na kwa upendo. Sema nini amen. Bwana asifiwe sana. Eti mama yangu wewe hapa ukawe mtii kwa huyu jamaa. Sawa? Umesikia? Sema amen nisikie mtumishi wa Bwana. Ukawa nini mama yangu? Kipindi cha kwanza ndio hawa ndugu zetu wanakimaliza leo. Walishaanza na wazazi wanashuhudia, tunaita kipindi cha uchumba. Hawa wamemaliza, yani hivi ndio wanakifunga. Walianza process hizo, utaratibu huo, naona sio aliambia mchungaji, sio aliambia wazee wa kanisa, kila mtu hapa nyinyi wenyewe mnajua. Tangu mmekubaliwa, mmeenda kwenye mahali kwa wazee, wazazi wa binti, hebu punga mikono, mko upande gani? Wazazi wa binti. Walezi wa bibi harusi. Hey, mkumbuchie. Nili wakaza mkaza kiguma mkalonga sahai sijui ule ule vyose mpaka meruvia rubano mtajie mtoto jamani, si nzuri? Bwana Yesu asifiwe sana. Hicho chote hicho kilikuwa kipindi cha kwanza. Huyu na yule pale, hata mwenyewe mngesema jamani, nauli yangu mwanetu anaweza akalia. Na huyu hapa anasema, ani jamani, ono mlecheni mnolea hiyo ndesi nolia ile ale mmago hana no kwa ajili ya sachi mpira mbona. Nimuona mwanaume mmoja analia kabisa. Ui, wewe unalilia nini? Mwingine tulienda kusaidia nataka kujinyonga. Sasa amepata mchumba, baba anachelewesha mahali kupeleka. Kwanza yeye alikuwa hana uwezo wa kujilipia mahali, mpaka baba yake azikusanye ndio apeleke. Lakini sasa analazimisha baba apeleke. Baba hesabu zake hazijakaa vizuri. Akaona hii baba atazidi kuchelewa. Akabeba waya mrefu kama hapa na kwenye kamera ya dogo. Alafu na kisu kikali. Akili zimegiribuka ziko hivi. Porini. Kwenye mnyinga mkubwa anataka ajitundike. Sasa kama akijitundika ndo anaoa au ndo anafanyaje? Huwa watu wanalia. Unalia. Unalia mwanaume. Hata wewe hapa dogo hapa, yani hapa. Hata leo kama tutasema hebu tunasogeza kidogo. Hapa nimehubiri basi tunasogeza kidogo, tafunga siku nyingine. Unazimia. Azimia hapa huyu dogo. Tupate kesi bure. Anaweza kuzimia huyu. Yaani tukitaka kuelewana tuende hivi hivi ambapo imefikia. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa huo moto huo ndio tunataka uende nyumbani kwa upendo hivyo hivyo. Sema amen. Kwa hiyo kipindi kile wanakimaliza na wazazi na kanisa na Mungu anashuhudia leo mnakimaliza kipindi. Yaani hata kama angesema huyu binti huwa ana maneno fulani, huyu kijana, hakuna ambaye angekubali. Baadaye mngeanza kumwambia mchungaji, wewe una mapepo. Nyinyi wachungaji wazee wa kanisa mnaona mna mapepo, mna mapepo, mnaanza kutuambia mna pepo nyinyi. Yaani wazee mmejaa mapepo. Hawa hapa kipindi hiki wanachokifunga leo kama mtu ndio maana ukija walisema wazee ndio wanashauri tu twende hivi twende hivi. Ndio, ndio twende hivi twende hivi. Lakini mtu angesema hatusijui, mwingine mnapishana naye. Wewe unaenda hivi anabeba mtoto aenda hospitali. Au mama uongo. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana kuna na wale wasiotambuza. Yaani ambaye atambuze hivi ati alikuwa mama na mwana yule akona huyu. Hao nao wapo. Sio tu kumtambuza, hata mwingine hakutambuzi wewe mwenyewe ambaye mko wote. Anaweza ukashangaa na amka hakutambuzi kwamba umelala au humtambuzi mwenzake. Na jana umemwambia naumwa. Hayo nayo ujue wa makundi ya watu. Sisi watu wanadamu tuko makundi ya mangapi? Mangapi vidole vyangu vinaonyesha? Manne. Wengine ni wakimya. Ni yako nyamazi wako huo ya kuona sawa, bali ya kuuzize miago ya kuona sawa. Wengine ni wasemaji. Kalisu lenuka ti mama nandu mwana ule mwili wa ule na ule lugo na ule. Yaani ni kwa hiyo kuna makundi kwa hiyo lazima kujua na namna ya kukaa na haya.
Hicho kipindi kunaanza kutokea lawama. Sikukuu ya Krismasi hiyo hapa. Mama mwenzako anafikiria kwamba mwanangu anavaa nini kwenye sikukuu tukienda kanisani. Mbaba hata kichwani hazijaingia kwamba kuna sikukuu, wewe unaweza ukawaza mchele tu peke yake, lakini hata hayo mavazi ya mtoto, mama mwenzako anawaza kwamba mwanangu anavaa nini, anakula nini, si ndio? Hapo anakukalisha, jamani, sasa sikukuu inakuja, mwanao anaacha wanauza ule msilado mama sweko sweko ya kozimanya wewe. Hapo umeanza kuweza. Hapo akitembea kidogo jirani kwa mshirika mwenzake anasikia sasa, we alibala nipima tu mwanangu ye mwenda wa sikukuu ya Krismasi. Ilikuza chilabu. Akienda nyumba ile na alipima mwendo wa sikukuu ya mwanangu nayo ya kuza chilabu. Na kanisani nako watoto wa nani sijui wanashonewa sana. Yee. Unaona majaribu yanapoanzia. Jamani wanaume, Bwana asifiwe sana. Lazima watakulaumu tu. Mwenyewe uwe baba china ule nuru wako hawana hapo mlonga sikuelewa. Inategemea nawe unajibuje. Unaweza kusema sasa wewe na matoto yako naweza nikawawasha vibao sasa hivi. Unaona tabia zetu zilivyo mbaya watu. Jamani Bwana asifiwe. Unajua Biblia yenyewe ina indicate how can do. Namna tu ya kufanya. Kuna namna tu ya kufanya tu, unafanyaje? Kama kuna migogoro, nini naongea na ninyi huko? Kama ndoa yako huko ina mgogoro fulani na bado ni ndoa yako, lazima ujue namna ya kufanya. Na namna ya kufanya ni hii moja. Tumesema hivi, kuchukuliana naye na kuendelea kumsaidia kwa kutumia mbinu jenzi. Unatumia mbinu gani? Mbinu jenzi, sio mbinu bomoleshi. Migogoro iko hapa, tafanyaje? Tuchukuliane. Mbinu tunazotakiwa tukae nazo ni mbinu jenzi, constructive way. Njia za, yani ni kujenga, sio kubomoa. Ndio mbinu inayotakiwa kama migogoro ipo, ili muweze kuishi kila siku kusaidiana na kutumia kujenga, yani kujenga, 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 sio kubomoa. Ndio hiyo inaelezwa katika Efeso 4:26, Zaburi 4:4 kwamba tunatumia hiyo njia ya kuwa tunaendelea kuchukuliana, na njia inayotakiwa kutumika ni iwe njia jenzi. Kila anayesema awe na nia ya kujenga, jamani, tunaelewana? Awe na nia ya kujenga, awe na nia ya kujenga. Wenye njia ya bomoleshi, huyo hatakiwi sasa hapa. Mpaka hapo Mungu atubariki. Tupige makofi kwa Bwana Yesu. Tupige makofi kwa Bwana Yesu. Hiyo ndio njia ya kwanza. Lakini pia kwa nini mlioamini, ukiwa unaendelea kuchukuliana na kutumia hiyo njia ya tunasema mbinu, hiyo ni mbinu jenzi ndio inayofanya ndoa iendelee. Lakini ya pili yake afu ni ndogo, ni kumwomba Mungu alete suluhu kwa nyinyi mliookoka. Kwa Mungu, hebu lete suluhu hapa. Kama si vipi, kama mtu mwingine asumbua, hata kama afe, mimi nijue nibaki peke yangu. Mungu alete suluhu zake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tutumie njia nzuri kuishi kwenye migogoro, tuchukuliane, lakini pia tutumie njia nini jenzi. Jamani, Bwana asifiwe sana. Unasemaje bwana? Tunaomba mkae hivi, mkae hivi jamani, hivi. Sasa hiyo utaharibu, utamkosea Mungu. Mungu atubariki sana. Naomba tusimame. Haleluya. Tusimame nimshukuru Mungu. Sijui tunakuabudu Bwana. Funike macho yako niombe. Baba yetu katika jina la Yesu, asante kwa ajili ya neno lako la uzima ambalo limekuwepo kusema na kila moyo, na hata moyo wangu, moyo wa maharusi wetu, mioyo ya watakatifu wote, mioyo ya watu wote tulioko hapa. Mungu, tumesikia neno lako la uzima. Hili neno lako umesema ni taa ya miguu ya mtu anayelifuata, linamulikia na kumuongoza. Neno hili Bwana liende likae mioyoni mwa kila mtu, likazae Bwana maisha ya baraka. Kila mmoja alisikia neno hili apokee baraka kwenye maisha yake, ndoa yake iponywe, na wale wanaotegemea kuingia Bwana wakayaishi maneno kama haya. Nikiomba hivi katika jina la Mungu Baba, Mwana Na Roho Mtakatifu, tuseme amen. Unaweza kuketi na maharusi wetu nyinyi msiketi. Pige vigelegele sasa tukaunganishe ndoa zao. Ehe, studio hebu achia kidogo.
Enyi mataifa yote, tetemekeni mbele zake.
Ukifanya hivyo ndio unaona vizuri. Au aje hapa mbele.
Enyi makabila yote, mwimbieni wimbo mpya. Enyi makabila yote, tetemekeni mbele zake.
Vigelegele jamani. Wangu tumekutana hapa leo mbele za Mwenyezi Mungu na mkutano huu ili kuunganisha mwanaume huyu na mwanamke huyu katika ndoa takatifu ambayo imesifiwa na Mtume Paulo kwamba iheshimiwe na watu wote. Kwa hiyo haifai mtu yoyote kuingia katika hali hiyo kwa haraka ama kwa kutokufikiri, bali kwa utaratibu katika kumcha Mungu. Watu hawa wawili wataka sasa kuingia katika hali hii takatifu, na mtu yoyote akiweza kuonyesha sababu ya haki watu hawa wasiungamanishwe kwa halali, aseme sasa, aseme sasa. Kama kuna mtu sema huyo bwana Amosi, mimi nataka sifungiwe ndoa leo, mimi asifungiwe kwa sababu moja mbili tatu. Basi kwa ukimya huu naomba tunyamaze siku zote, tupige makofi kwa Bwana Yesu. Niwaulize na hawa nao, maana siku za leo wengine wasema wachungaji walitulazimisha, eti kama hawa hapa waliwalazimisha. Sasa nataka mnijibu, kama wachungaji watakuwa wamewalazimisha, mimi leo ndo msajili, nisitishe hapa, tushitishie hapa, tutaajike turudi nyumbani. Kwa hiyo naomba mnijibu ili kuwatakasa hawa. Wewe utanijibu, wewe utanijibu wewe kwa maiki kabisa. Kama mtakavyojibu katika siku ya hukumu ya kutisha, ambayo siri zote za mioyo ya watu wote zitafunuliwa, na wataka ninyi mkiri sasa. Mmoja wenu kama anacho kizuizi cha kuwazuia msiungamanishwe kwa halali katika ndoa takatifu. Kwa kuwa jueni sasa kwamba watu waunganishwao kwa njia isivyoamriwa na neno la Mungu hawaunganishwi na Mungu, na ndoa yao sio halali. Sasa ninyi kama kuna kizuizi, Bwana Amos, mpe maiki aseme kuna kizuizi. Kama kizuizi jieleze, nasitishia hapa hapa. Kama hamna sema hamna.
Hamna kizuizi.
Anasema sema si kuna kizuizi mama.
Hamna kizuizi.
Amesema hamna kizuizi. Haya, niseme na wewe ndugu yangu Amos. Amos, wapenda kuwa na mwanamke huyu awe mke wako wa kumwoa, mkae pamoja kama ilivyoamriwa na Mungu katika hali takatifu ya ndoa. Utampenda na kumheshimu, utamlinda na kumtunza katika hali yoyote ambayo Mungu atawaweka, na wengine wote utawaacha na kuwa na yeye peke yake siku zote mtakazoishi nyote wawili. Kama ndio hivyo, jibu nitafanya hivi, kwamba utamheshimu, utamtunza, Jibu nitafanya hivyo kama ndio itakuwa hivyo. Mpe mic, wewe msogezee huyu mheshimiwa, yeye msogezee tu, simsumbue kushika.
Nitafanya hivyo.
Jamani, sijamsikia. Amen. Bi harusi wetu Miriam, wapenda kuwa na mwanamume huyu awe mume wako wa kukuoa ili mkae pamoja kama ilivyoamriwa na Mungu katika hali takatifu ya ndoa. Utampenda na kumheshimu, utamtii na kumtunza katika hali yoyote ambayo Mungu ataweka, na wengine wote. Amen. Asante.
Sasa naomba ugeuke kama mnatazamana hivi. Ugeuke, wasaidie watazamane, wasaidie watazamane kabisa, tazamane kabisa. Watazamane hao ndugu zangu. Na baada ya kugeuka hapo, bibi bwana harusi tulia, tunamaliza sasa hivi. Bwana Yesu asifiwe sana. Haya, pokea hilo ua, pokea hilo ua, au mpe ashike mkono ule mwingine. Kwa mkono na kazi nao mimi nataka haya, haya. Bwana harusi, nyosha mkono kwake kama unamsalimia. Haya dada yangu shika mkono bi harusi. Haya, sogea sogea kidogo, msichoke. Sogea sogea kidogo. Wewe hapa ambao huna nguo kubwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Tupige makofi kwao jamani. Amina. Utafuatisha maneno haya mtumishi wa Mungu. Sema, mimi Amosi nakupokea wewe Miriam
Mimi Amosi nakupokea wewe Miriam
uwe mke wangu wa halali,
uwe mke wangu wa halali,
kuwa nawe siku zote kutoka leo,
kuwa nawe siku zote kutoka leo,
katika hali zozote ambazo Mungu atatuweka.
katika hali zote ambazo Mungu anatuweka.
Nitakupenda na kukulinda siku zote
Nitakupenda na kukulinda siku zote
ambazo tutakazoishi sote wawili.
tutakazoishi sote wawili.
Kwa hiyo nakupa nadhiri yangu.
Kwa hiyo nakupa nadhiri
Tumpigie makofi, anasema nampa nadhiri. Asante sana maiki kwa bi harusi wetu. Sema, mimi Miriam
Mimi Miriam
nakupokea wewe Amosi uwe mume wangu wa halali,
nakupokea wewe Amos uwe mume wangu wa halali,
kuwa nawe siku zote kutoka leo,
kuwa nawe siku zote kutoka leo,
katika hali yoyote ambayo Mungu atatuweka.
katika hali yoyote ambayo Mungu ametuweka.
Nitakupenda na kukutii
Nitakupenda na kukutii
siku zote tutakazoishi sote wawili.
siku zote tutakazoishi.
Kwa hiyo nakupa nadhiri yangu.
Kwa hiyo nakupa nadhiri yangu.
Vigelegele jamani na makofi. Amen. Amina sana. Naomba niwaulize, mtatoa nini? Mtatoa na kupokea uthibitisho gani kuhakikisha kwamba mtatimiza nadhiri zenu kwa uaminifu? Nauliza kwamba watatoa hizi, umesikia weka nadhiri hizo mapatano, watatoa nini kuthibitisha kwamba watakuwa waaminifu hayo? Kama ni pete basi tunaziomba tuzione, kama ni pete takuwa nazo. Fungua kabisa na pete na hii. Bwana Yesu asifiwe. Humu mikononi mwangu nimeshika pete mbili nzuri zinameremeta. Amen. Kuna pete zimeletwa ambazo vitakuwa vithibitisho ya kwamba wao watakuwa waaminifu katika nadhiri zilizosikia anasema. Na mimi basi nazibariki pete hizi katika jina la Mungu Baba, Mwana, Roho Mtakatifu. Amen. Amina. Nimpe bwana harusi hii hapa. Nafikiri hii hapa, na bibi harusi na wewe mshikie, mshikie, utampa baadaye kidogo. Hiyo utamvisha kwenye mkono wake wa kushoto, kidole cha pili kutoka kidogo. Naomba unyoshe mkono kwa mume wako wa kushoto. Ananyosha kwa madai. Jamani, sisi tumshangilie jamani, bibi harusi yuko vizuri. Shika kwa chini pale kwenye vibangili. Shika mkono kwenye vibangili kaka. Shika hapo. Amen. Sasa subiri. Umekiona kidole cha pili kutoka kidogo? Umekiona. Unamvisha taratibu huku unasema sala hii. Sala hii, chukue maiki msogezee yani. Utakuwa unasema sala hii. Sawa eh? Umeshafikisha. Unavisha taratibu eh? Sio tu unashachomeka kidogo kidogo pole pole. Sawa kaka yangu mtumishi wa Mungu. Sema, mimi Amosi
Mimi Amosi
nakupa pete hii wewe Miriam,
nakupa pete hii wewe Miriam,
ili iwe ishara ya kwamba wewe ni mke wangu
ili iwe ishara ya kwamba wewe ni mke wangu
niliyekuchagua,
niliyekuchagua,
na pia iwe muhuri ya ahadi yangu
na pia iwe muhuri wa ahadi yangu
ya Bila kukoma na kwa uaminifu.
Ya kukupenda bila kukoma.
Wape mziki kwa wanafurahi watu wa Mungu. Amen, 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 amen. Asante. Bwana harusi, nyosha mkono wa kushoto kwa mama. Shika huo mkono, shika tena kama shika na shika, msaidie hapo. Mpe pete hii. Mpe pete hii. Na wewe utasema ukiwa unasema maneno haya, simama kule kwa kule, simama kwa kule, kusema kwa kule ili picha zichukuliwe vizuri. Basi utasema mimi Miriam
Mimi Miriam
nakupa pete hii wewe Amos,
nakupa pete hii wewe Amos,
ili iwe ishara ya kwamba wewe ni mume wangu
ili iwe ishara ya kwamba wewe ni mume wangu niliyekukubali,
niliyekukubali, na pia iwe muhuri kwa ajili ya ahadi yangu
na kuwa iwe muhuri kwa ajili ya ahadi yangu
ya kukutii bila kukoma na kwa uaminifu.
ya kukutii bila kukoma na kwa uaminifu.
Mungu nisaidie. Vigelegele na studio muziki. Amen. Asante sana studio. Sasa hebu naomba mpepee mikono hiyo yenye pete hivi juu. Mpepee mikono yenye pete. Kumbusho kwenu siku zote kwa nadhiri hizo mlizoziweka siku ya leo, tena ziwe alama ya upendo wenu ambao mnapendana. Tupige makofi mengi kwao na vigelegele. Wakati wanacheza hawa, lete nguo tandika hapa tuombe nao maharusi wetu. Mwanze kusogea hapa tuombe. Endelea studio, tuanze kusogea hapa hivi vile tuombe. Amen. Studio utatuwekea baadaye hiyo. Bwana asifiwe sana. Naomba wote tusimame kama waliosimama waliokuwa wanacheza. Sasa tunaenda tuombe, tuiombee ndoa hii. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu aibarikie. Wachungaji mtanyosha mikono huku mbele. Sawa eh? Mtanyosha mikono huku mbele. Na wewe huko nyoshe mkono. Tuweze kuomba kwa ajili ya kuiungamanisha ndoa hii. Wewe rafiki yangu njoo hapa na maiki hii unishikie. Nishikie maiki hii. Tufunike macho tuombe. Baba Mungu, katika jina la Yesu Kristo mfalme wa uzima, nimeweka mikono hii kwa bwana harusi na bibi harusi. Neno lako limesema utaweka mikono juu ya watu nao wataponywa kama ni wagonjwa, lakini kama ni masuala kama hili la ndoa, nao watapokea baraka. Kwa jina la Yesu Kristo hai, ibariki ndoa hii, ibariki nyumba hii mpya, iwe ya baraka katika maisha yao. Watetee e Mungu wa uzima, katika jina la Yesu, za rohoni na za mwilini, e Mungu, kiwapatia watoto wa kike na wa kiume, e Bwana, katika ndoa yao. Na Bwana wafanye kwa watumishi wako na kutumikie kwa hofu na kwa kukucha wewe Mungu. Asante Bwana wa uzima kwamba utaibariki ndoa hii katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Wote tuseme amen. Makofi mengi, weke na kule mziki studio pale.
Awatunze, awalinde na kuwaweka salama, na alichounganisha Mungu mwanadamu asitenganishe. Amen. Hapo sasa ni ndoa, muziki kule, wakati tunaweka sawa waanze kusaini. Furahia sasa na kucheza.
Ati pesa sina, nili mwana mchiwa kutya. Baba mimi nataka kuoa. Mama mimi mwenzako nataka kuoa. Mbona Zebedayo ameshaoa? Hata na Marogo ameshaoa. Hata na mimi nataka kuoa. Shangazi mimi nataka kuoa. Mjomba na mimi nataka kuoa. Hata maandiko
Vigelegele jamani, haleluya. Amina studio. Wakati huu naomba wageuke waangalie huko, hebu muone walivyopendeza. Nilikuwa naambia huyu ashikilie, mdada ashikilie, mkaka ashikilie mikono mpaka nyumbani. Hata huko ukumbini wakiachiachia kidogo, baadaye wewe unawaambia washike. Geuka kule, mziki utakuwa unapigwa. Kama mmekuja na ile mataji mwavishe hapa, mwavishe. Baada ya hapa wasaini vyeti, tumalize tukabidhi maiki kwa mchungaji wetu Sauli mzuri. Amen. Asante sana, asante sana. Kuna watu wamekuja na zile taji. Eh? Haya, ngoja waangalie huko wanavyopendeza. Hebu wape mziki.
Atafuatana na mpenzi wakwe.
Huko unaweza kukaa, unaweza kukaa wabebe mzee.
Japo pesa hakuna kweli.
Wavisheni taji hizo chapu. Wavishe, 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 wapendeze.
Ayo mwana gwe chaimba, ayo mwana gwe chaimba, chilondo yetakama chaimba, chilondo yesumuka chaimba, hare hare yanye hare, ayo mwana gwe chaimba, mwana baba, chilondo yene mwezi, chilondo yekilima chaimba, hare baba gwe hare.
Amina, asante sana. Tupige vigelegele na makofi mengi. Haya. Sasa hapa wapigie mziki huo, wapigie mziki taratibu. Huo huo kama ni huo au wote, waende kwenye viti pale ili waende wakaweke wakasaini vyeti vyao. Amen. Sijui vingewafuata tu hapo. Si kuna watu wana nguvu tu, nipate kiti kimoja hapo na meza hiyo sogezwe. Ehe, hamna mama wenye nguvu hapo. Kwa hiyo huyu ndo anafahamu anakaribisha nani? Hebu karibisha hapo niachie. Kwa maiki tusikie.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Basi muda huu tutamkaribisha Recho, anza kujiandaa sana, kwaya na nyinyi mnajiandaa. Mwishoni kabisa tutamaliza na Jesse Jose, tutakuwa tunahitimisha uimbaji. Hao ndio wataja, anza kujiandaa.
Hiyo ya kwanza ije kabisa, si itakuwa inaimba hapa na saini. Au itabidi watoke hapa kabisa. Wao wakishamaliza watoke wakae.
Wakishatoka hapa kuja kwenye viti vyao wao hizo kwa kuchukua nafasi. Kila wakati huo kwaya wanajiandaa kupeleka flash zao kwa fundi mitambo.
Haya.
Vitendea kazi kupeleka kwa fundi mitambo.
Vijana tumekubali, baba tumekubali, Ugunja tumekubali, jamani tumekubali, naona wanakubali, wababa wamekubali, wamama wamekubali, vijana tumekubali, baba tumekubali, Ugunja tumekubali, jamani tumekubali. Watuita kwa
Barikiwa uingiapo utokapo, mjini vijijini, mashambani na nyumbani, utakula matunda nayo mema ya nchi.
Asante studio. Vigelegele vingi vya kutosha. Amina. Sasa hapa tumeshika leseni za ndoa yao. Naomba nimkabidhi bwana harusi apokee hapo. Pokea na mkono mwingine ule, mwachie kidogo. Japo nisema ung'ang'anie mpaka nyumbani, kuna sehemu utakuwa unaachia kidogo. Haya, asante sana, barikiwe na Bwana Yesu. Nimkabidhi na bi harusi wetu au mama Amosi. Bwana akubariki sana. Sasa haya. Sasa shika hivi, mkono mwingine shika hapa. Mama Amosi hivi. Jamani, unaona zilivyopendeza hizi nani shahada za serikali hizi. Serikali inajua huyu anaishi na huyu. Na mimi nimebaki na hizi zingine hizi mbili zenye habari kama inapeleka moja kwa mkuu wa wilaya akasajili, nyingine nabaki naye. Mungu atubariki sana. Baada ya hapo mziki studio warudi wakatulie kidogo, wakae hapo. Hizo mwawekee vizuri hizo.
Ameni, ameni, ameni. Huyo ni chaguo lako, huyo ni chaguo lako. Kama kuna mwenzako yuko karibu, wale watu maalum wale, alafu mshike mkono, mwambie wewe ndiye chaguo langu. Kama yupo yule mwenzako yule, kama hauna basi ukauke tu pale. Jamani, wale ambao wameshakuwa hivyo, hebu nyosha mkono pale ulipo. Kama jirani yako yuko karibu, mwambie wewe ni chaguo langu. Bwana asifiwe sana. Inapendeza sio? Inapendeza sio? Imekuwa kwa Amosi, imekuwa kwa Miriam. Sina sisi macho yetu yameona. Kama ulifikiri haiwezekani, kwa Mungu yote yanawezekana. Yanawezekana.
Amosi Kisebe leo ameandika historia. Bwana asifiwe sana. Alafu mimi nilikuwa nashangaa kwamba tukio lake hapa tukitoka tu limeshaondoka hilo dunia nzima. Kama lilivyoshuhudiwa lingine hapa tunaliona kwenye mtandao dunia nzima. Bwana asifiwe sana. Basi ni wakati mzuri kabisa, tunataka tuimbe kidogo, alafu baada ya hapo hawa watu watakuwa na safari ya kwenda pale nyumbani. Amen. Sasa leo ni siku yao, si kusema siku yao. Kama ulivyosikia mtumishi wa Mungu mhazini wetu amesema mambo mengi mazuri kutoka kwa neno la Mungu. Uimbaji nao pia ni sehemu ya mahusia, bado tunaendelea kukamilisha. Alafu tukitoka hapa tunawabariki watu wa Mungu wanaondoka. Sawa jamani? Lakini matukio kama haya ni matukio adimu, na kwa sababu ya umuhimu wa matukio haya, andaa basi sadaka nzuri pia. Bwana sio sana. Weka sadaka nzuri, usiweke zile. Mimi nilitaka waimbe wale nyimbo za matukio kwa maana ya tukio kama la leo. Sasa bila kupoteza muda, aliyepangwa basi apite mbele aimbe. Akitoka hapo atakuja sana kwaya, lakini atatuimbia Baba Devi au Jeze Jose. Bwana asifiwe sana. Sasa huyu wa kwanza aimbe wakina baba. Wakina baba tupo jamani? Nauliza jamani, wakina baba tupo? Hebu tusikilize jambo fulani linatoka kwa akina baba. Karibu mwimbaji wa kwanza, alafu wa mwisho atakuwa Baba Devi ambaye tutakuwa tukitoa sadaka, na baada ya hapo nitakwambia la kufanya. Naomba uchangamke, ukishatajwa changamka, changamka.
Akina baba ndiyo nguzo ya familia, lakini wengi wamekimbia familia. Akina baba ndiyo nguzo ya familia, lakini wengi wamekimbia familia. Kina baba nisikieni, nataka kusema na ninyi tena nisameheni, maana nimezaliwa na ninyi. Kina baba nisikieni, nataka kusema na ninyi tena nisameheni, maana nimezaliwa na ninyi. Mungu aliwaamini akawaweka
Yake. Lakini pia baada ya uimbaji kuna jambo ambalo watafanya wakina mama, na baada ya hapo basi hakutakuwa na la ziada, tutakuwa tukiagana hapa. Karibu mchungaji.
Bwana Yesu asifiwe. Basi niombe utulivu ili tuombe kwa ajili ya matoleo. Baba yetu na Mungu wetu wa mbinguni, wewe ni Mungu mwema, ninakuinua, ninakutukuza, ninakubariki. Asante Baba kwa ajili ya tukio hili la ndoa. Mtakatifu wewe ni Bwana. Tazama Mungu wa mbingu na nchi, hakika Mungu umekwenda kufanya mahali hapa. Nasi tumekaa kimya, tunahitaji neema yako na uweza wako. Baba, katika jina la Yesu, ninawaweka vijana hawa mikononi mwako Mungu wa mbingu na nchi. Endelea sana mapenzi yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Baba ukayabariki, Baba ukayaponye, ukayatakase, mfalme wa amani, katika jina la Yesu nikiomba na kushukuru, amen.
Weka chombo hapo, kile chombo hapo, chombo cha sadaka pale mbele.
Bwana asifiwe. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Sijasikia Bwana asifiwe. Hebu kama una furaha mpigie Yesu makofi mengi sana na vigelegele vingi. Sijasikia bado. Jamani, ndoa tunayo hatuna? Kama usikii wivu, ndoa tunayo hatuna? Hebu mshangilie Yesu kwa makofi mengine mengi sana na vigelegele vingi. Sema amen. Sijasikia, sema amen. Nisikie vigelegele vya wamama wa Maya Maya, sema amen. Amina. Wakati naongea tu tunatoa matoleo, sema amen. Najua hizi nyimbo maalum hazitaki kuendana na tukio maalum. Najua sadaka pia ni tukio maalum. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kwa hiyo tutoe sadaka wakati naongea haya. Bwana asifiwe sana. Nimefurahi sana kuona kijana wetu Amosi amefanikisha jambo lake. Sema amen. Jamani, Bwana asifiwe. Amosi anapendeza, apendezi? Safi sana. Hebu wapigie makofi na vigelegele vingi. Mimi nimefurahi sana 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 kwa sababu ya tukio hili zuri na lenye utukufu kwa Mungu. Sema amen. Lakini wakati mhazini wetu anaendelea kuhubiri, unajua kwenye mahubiri kila mtu anapata la kwake. Sema amen. Wakati anahubiri mimi nikapata la kwangu, akanikumbusha jana nilikuwa namalizia mkutano kule sehemu moja inaitwa Chalisanga. Sema amen. Inaitwa Chalisanga. Wangapi wanafahamu Chalisanga? Mama tu pale peke yake. Huko mbali sana huko, unaingia ndani huko mbali kabisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa mhazini aliposema kuna lugha za kishetani, akanikumbusha Jumamosi, nikasema kwamba leo Jumamosi nitakuwa nakutana na watu na wasikiliza shida zao mtu mmoja mmoja. Sema amen. Ikaja shida moja ya ndoa,
Ulimwambia ulikuwa na akili timamu, ukulewa pombe, mzee ukuvuta bange wala ukunywa gongo. Ulimwambia nakupenda, ulimwambia nakupenda, sema mwenyewe. Inakuwaje leo unampiga mangumi? Inakuwaje leo unampiga mateke? Inakuwaje leo
Na yeye tunamkaribisha kama una chochote kwa ajili ya sabuni wa kina Miriam. Tumesikia hapo kwa mchungaji kwamba kuna mwaka mzima wa fungate hapo, kwa hiyo wanunua kiberiti, mafuta ya taa hapo sio mbaya. Amina. Kwa yeyote yule mwenye chochote, alafu baada ya hapo shughuli zingine zinaenda kuendelea kule nyumbani kwao. Amina.
Nikikumbuka Baba vile nilivyochekwa, wanadamu wote waliniacha, marafiki walinitenga, majirani nao
Kwa yeyote, kwa yeyote. Asante, asante, asante. Kuna watu kuja hapa.
kwa sababu mimi sina kitu.
Mungu akubariki sana.
Niliumia moyo nilipotengwa, nilijisikia vibaya nilipoachwa. Akaja Yesu rafiki wa kweli, oh, akaja Yesu kuniokoa. Ameleta heshima tena iliyopotea, amerudisha heshima yangu iliyopotea, amenifanya mtu mimi katika watu wake.
Kwa yeyote, yeyote yule, awe baba, awe mama, awe kijana.
Oh, maneno yangu Bwana umeyafanya kuwa moto, oh, maneno yangu umeyafanya kuwa moto. Kila naposimama na kuona Mungu, oh, kupitia wimbo watu wanabaki.
Asante studio, asante studio. Asante studio. Basi tutakuwa tunaishia hapa, muda huu nitarudisha maiki kwa mchungaji mwenyeji.
Asante. Kuna watu wanaondoka sasa pale ulipo. Simama pale ulipo. Basi kwa niaba ya kanisa sisi tunashukuru Mungu kwa ajili ya watu wote ambao wametokea kuwepo katika ibada hii na juu ya tukio la vijana wetu. Mungu akubariki sana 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 sana. Karibuni na uendelee basi kuwaombea, kuwatia moyo katika safari hii ambayo wameianza. Bado mimi nahitaji nimlete mhazini wetu atuombee baraka tunapoondoka hapa, alafu tutakuwa tukiondoka. Karibu baba.
Jamani, nani amebarikiwa leo kabisa kabisa kabisa? Nimebarikiwa sana kwa yote. Sasa kila mtu mmoja aweke mkono kifuani tuombe baraka za Mungu. Baba Mungu, katika jina la Yesu Kristo Mfalme, asante. Umetukusanya hapa tangu tulipofika kila mmoja mmoja. Na Bwana umetufanya kwa uvumilivu muda wote. Tumeshuhudia matendo makubwa kabisa ya usuru mpango wako.
Bwana Yesu asifiwe. Basi kwa niaba ya familia nawakaribisha watu wote pale nyumbani. Karibuni sana. Asante.
Piga makofi kwa ajili ya mchungaji. Asante. Basi niombe sasa mziki mzuri kabisa tukiongozwa na maharusi wetu, tutafuata wachungaji na mkutano mwingine wote pia utakuwa ukifuata tunapowatoa hapa nje. Amen. Asante.
Nakushukuru, shukuru Baba yangu kwa kunifikisha hapa. Sijawahi kufikiria kama nitafika hapa nilipo. Sijawahi kufikiria kama nitaitwa mtumishi wako. Nakushukuru Mungu wangu kwa kunifikisha hapa. Nakushukuru Baba